Natumai mzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Kama ilivyo ada, kipindi hiki cha Pambanua kile inapofika Jumatano ya mwisho wa mwezi, kipindi hiki inakuwa ni cha moja kwa moja, na tumepata bahati pia Jumatano ya leo ndo licha kwamba ndo mwisho wa mwezi na ndo mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tutaweza kutathmini hali kwa ujumla ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na hali ya taifa katika swala zima la haki za binadamu kwa mwaka wa 2016, sababu Jumatano itakayofuata tutakuwa ni mwaka mwingine. Kuzungumzia hili tunaye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba. Karibu sana mama, shukrani sana kuja kuzungumza nasi.
Asante. Asante.
Kama nilivyokueleza hapo baadaye, nami nitaruhusu simu, utatupigia simu ili tuweze kusikia maoni yako, ushauri wako kwa kile ambacho tunakitazama, na kama nilivyokueleza tunatazama hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2016. Dr. Bisimba, 2016 ndo tunaikamilisha, tukitazama tathmini kwa ujumla kabla tuanza kuingia kwenye haki moja moja. Hii haki za binadamu kwa mwaka 2016 kama taifa tumekwenda vipi?
Kwa kweli kwa tathmini ya jumla, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukifuatilia, mwaka huu umekuwa na changamoto nyingi sana za haki za binadamu, na kama tungekuwa tunapewa alama, mwaka huu tumeshuka. Tumeshuka, hatuwezi kujilinganisha na mwaka uliopita, pamoja na kwamba mwaka uliopita pia ulikuwa na changamoto kwa sababu ya uchaguzi na nini, lakini mwaka huu yameibuka mambo mengi sana ambayo hata kimataifa wanaotuangalia, kuna watu wanaitwa Freedom House wametushusha kabisa kwa sababu tu ya mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa nchini yakafanya hali yetu ya haki za binadamu kuonekana kwamba imekwenda chini kuliko ambavyo kawaida ipo.
Kwa umezungumzia mambo mengi, machache yale ya msingi yaliyofanya mpaka tukaporomoka ni yapi?
Makubwa kuna swala la haki ya kuishi ambapo tutachanganua tueleze ni kwa vipi, lakini pia pamekuwa na sheria ambazo zimekuja ambazo zimekuwa zikiminya uhuru wa watu, lakini pia kubwa kabisa ni pale ambapo uhuru wa kisiasa pia umeminywa sana kwa wanasiasa kwamba hawaruhusiwi kushiriki mikutano hasa ya hadhara, lakini pia pamekuwa na uhuru wa vyombo vya habari na wenyewe pia umeenda chini kwa utekelezaji, lakini pia hata kwa sheria mpya ambayo imekuja. Kwa hiyo ukivijumlisha vyote hivyo unakuta kwamba kumekuwa na shida kwenye haki ya kuishi, kumekuwa na shida kwenye uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika, lakini hata uhuru wa kuwakilishwa mahakamani. Mwaka huu tumeona jinsi ambavyo matamko yakitoka kwamba wewe ukiwa kama wakili unamwakilisha mtu ambaye ni mhalifu anayeshukiwa kwa uhalifu, basi wewe ni mhalifu.
Kwa unaunganishwa.
Tulisikia akisema kwamba ni maneno, lakini wakili wetu sisi alikamatwa kule Loliondo kwa sababu hizo hizo kwamba alienda kuwakilisha watu ambao wanaonekana ni wahalifu, kwa hiyo na yeye anaunganishwa kwenye kesi.
Tuanze kutazama sasa hizi haki. Umezungumzia kwamba haki ya kuishi pia na yenyewe imetetereka sana, imeshuka sana hapa. Kivipi? Kwa nini hali hii na haki ya kuishi ambayo ni ya msingi kabisa imeendelea kuvunjwa?
Haki ya kuishi imevunjwa katika maeneo mbalimbali. Tumeangalia hasa maeneo makubwa matatu. Kwanza tumeona haki ya kuishi kwa pale watu walipojichukulia sheria mkononi. Kujichukulia watu sheria mkononi inaweza likawa si swala la haki za binadamu iwapo sheria itachukua mkondo wake kuwachukulia hatua wale ambao wamefanya vile. Lakini kuna watu, kwa taarifa ya polisi iliyotolewa mwezi Agosti mwaka huu, karibu zaidi ya watu 1000 walikuwa wameuawa kwa watu kujichukulia sheria mikononi. Lakini watu ambao wamechukuliwa hatua kwa kufanya vitendo vile kama wapo ni wachache sana, na hatujaona hata wakifikishwa mahakamani.
Na nini hasa imeleta hamasa mpaka wananchi wanaamua kujichukulia sheria mkononi? Na sheria tunazo, mahakama tunazo, kwa nini watu watumie fursa hii taratibu?
Kila mwaka tunazungumzia swala hili. Mwaka huu kwanza imeenda mbali na picha ikaonekana vizuri zaidi pale ambapo watu ambao walikuwa wamekwenda kazini kule Dodoma kwenye kijiji kimojawapo kule, wamekwenda kazini, ni wataalamu wa udongo, wametoka zao Arusha wako kule, watu tu wakaanza kuwashuku sijui hao mumiani, wakawaua, wakachukua tu sheria mkononi, badala ya kusema basi hawa watu tumewashuku tuwachukulie hatua kuwapeleka hivi, wakawaua. Kwa hiyo kuna shida saa nyingine ya watu kuelewa maana ya kuchukua hatua pale ambapo panakuwa na shida. Lakini jambo lingine, watu wengine waliouawa ni wale ambao wanashukiwa kuwa ni vibaka, Unakuta mtu anashukiwa ni mwizi anauawa.
Na watu mpaka kufikia hatua ya kujichukulia sheria mkononi, ni kwamba taratibu za kisheria ni ngumu kuzifikia, ndio maana watu waamua kuchukua sheria mkononi, au nini mpaka hali inaitokea?
Unajua, tunaweza tukasema taratibu ni ngumu au vipi. Mimi nasema ni kwa sababu pia wanapofanya hivyo hakuna kitu kinachotokea, kwa sababu unakuta ni kundi la watu wengi. Unaweza kukuta kweli watu wanasema, nilisikia mtu mmoja ambaye nadhani ni muumini sana wa haki za binadamu, hivi majuzi juzi aliibiwa, akasema ha, hivi wezi mimi hata na mimi kumbe ningeweza nikamuua mwizi. Unaona? Kwa sababu ile hasira inayompata mtu akiibiwa, akifanyiwa vitu vibaya. Lakini mimi nadhani shida ni kwamba wale wanaochukua sheria mkononi huwa hawachukuliwi hatua. Kwa hiyo kwa sababu wengine wanakuwa ni kundi. Kwa vile ni kundi, saa nyingine polisi wanaona sasa mkamate nani, lakini katika lile kundi wangekamatwa hata mmoja au wawili, wengine wangejiuliza mara mbili kabla ya kujiingiza katika makundi ya watu wanaofanya masuala kama haya. Lakini kwenye jambo la pili, kwenye haki ya kuishi ilikiukwa pale watu walivyofia mikononi mwa vyombo vya dola, hususan polisi. Mwaka huu tumepata taarifa nyingi kutoka kwa ndugu wakisema kwamba ndugu yao alikamatwa na polisi akiwa mzima, lakini wameitiwa maiti. Sasa saa nyingine hakuna ushahidi wa kamili kwamba waliitiwa maiti kwamba yule mtu aliuawa ndani ya polisi au alienda akiwa mgonjwa, lakini wao wengi waliokuwa wanakuja kwetu wakisema kwamba kwa kweli hawa watu alienda akiwa mzima kabisa, lakini anaonekana amefanywa mateso, ameuawa.
Na miaka ya nyuma hata ripoti zenu za haki za binadamu mlizokuwa mkizichapisha mkizitoa, tunaona hii mauaji kwa imani za kishirikina yalitawala sana. Vipi katika mwaka 2016 yamejitokeza pia?
Yamejitokeza mwaka huu kama kawaida, na hasa katika mikoa hiyo hiyo ya kanda ya Ziwa yamekuja kwa juu sana, na mwaka huu hata Tabora pia Simiyu zimeongozwa kwa mauaji ya kishirikina. Lakini mwaka huu pia pametokea mauaji ambayo labda niyape jina mauaji ya kiholela, ambayo mpaka sasa hivi sisi tumekuwa tukiya tafakari kwamba tunaweza tukayaita mauaji ya namna gani. Pale ambapo kwa mfano kule Amboni watu wa familia moja wanane waliuawa. Alafu wakati tunatafakari hiyo tukastukia kule Mwanza watu waliokuwa wakisali msikitini wakiswali waliingia watu kule na wakaweza kuua watu kule. Lakini pia askari polisi waliuawa kule Mbande hapa Dar es Salaam, sehemu za Mbagala kule, wakiwa wanabadilishana lindo, wakatokea watu wakawapiga marisasi wakaua, na hatukuona kama waliiba kitu. Kwa hiyo mauaji kama haya yameleta maswali mengi sana, wengine wakidhani kwamba unaweza kukuta ndio mambo ya hawa watu wanaoitwa magaidi, wengine wakifikiri ni kulipiza visasi. Lakini sisi kama wachambuzi wa haki za binadamu tumeona kuna tatizo kubwa sana la ulinzi na usalama hapa nchini, kwamba watu 8 wa familia moja wanaweza wakauawa kabla ya kusaidiwa, au msikiti unavamiwa mpaka watu wanakufa, na wale watu waliovamia msikiti walikuwa wanaongea, wanasema, lakini hapakuwa na jambo lolote la kiulinzi ambao mtu anaweza akasema ameitisha.
Kwa hiyo ina maana hata pia wananchi hatuko tayari kuhakikisha tunakuwa wa kwanza katika kulindana.
Ulinzi ule, unajua mahali ambapo kuna ulinzi panatokea kitu kama kile, dakika chache unaweza kukuta kama ni polisi wamefika au hali yoyote ile ambayo ni ya kiusalama zaidi kuliko ambayo watu 8 wanakufa hivi hivi, watu msikiti unaingiliwa, ni watu wako wengi, wanaweza wakalazwa chini wakauawa, na hamna kitu chochote cha tahadhari ambacho kimeweza kuleta usaidizi wa polisi au wa watu wa usalama hapo jirani. Haiwezekani. Yaani inaonyesha kuna hali mbaya sana ya usalama tulionao kama raia hapa nchini, hasa kwa matendo haya yaliyojitokeza. Kwa hiyo kuna haya maeneo matatu, ingaji pia watu wameendelea kufa kwa ajali za barabarani. Watu wameendelea kufa kwa ajali za barabarani, na watu wengi wanauliza kwani ajali za barabarani zinahusiana vipi na haki za binadamu? Haki ya kuishi ipo. Kwa hiyo pale vyombo vya barabarani vinavyoshindwa kutumika kwa njia ambayo itatupa uhai, vinatupa kifo, na hakuna yani tahadhari. Vingine unakuta hasa ni mauzembe uzembe haya. Kwa hiyo lazima tuyachukulie kama ni haki ya mtu ya kuishi imepotea kwa mambo ambayo ile haki isingeweza kupotea kama usalama wa barabarani ungekuwa kweli ni usalama.
Na nini sasa ushauri wenu kama waangalizi wa haki za binadamu katika swala zima la haki ya kuishi? Nini kifanye ili tuweze kufika na angalau tupunguze hivi vifo ambavyo vinaweza kuzuilika?
Ya, kwa sababu haki ya kuishi ndio haki ya msingi. Tutaongea haki nyingine, lakini huwezi kuzifaidi hizo haki kama hauko. Kwa hiyo sisi tunadhani haki ikiwa kama ya msingi, kila mtu anayehusika aweze kuchukua tahadhari. Kwa mfano, haya mauaji ambayo yanafanyika kwa njia za kishirikina, tunazo kamati za usalama katika ngazi za vijiji, wilaya, zingekuwa zinafanya kazi hata kutoa elimu kwa watu, kwa sababu wengine ni kukosa elimu. Kama wale watu waliouawa kwa kuchukua sheria mkononi, pia wengine ni kukosa elimu, lakini wengine pia ni kujua tu hakuna kitu kitakachotokea, na wengine ni kufuata tu mkumbo. Kwa hiyo watu wangekuwa wanapata elimu. Na hawa ambao wanafia mikononi mwa vyombo vya usalama, nao tunajua vyombo vyetu vya usalama vimefundishwa, wana elimu, wanajua kabisa kufanya hivyo ni makosa. Kwa hiyo wao kwa uweledi walionao wangejitahidi kufanya kazi zao kwa weledi bila kuingiza watu kuuawa. Mwaka huu nilisikia mara kadhaa mtu anasemekana kwamba huyu alikuwa ni jambazi sugu, alafu akakamatwa na polisi, wakaweza kumkamata. Alivyokuwa anaenda kuwaonyesha wenzie walipo ama alikoficha vyombo, akataka kukimbia na akauawa. Hiyo nimeisikia karibu mara tatu kama sio mara nne ya hali kama hiyo. Sasa najiuliza kweli polisi, mtu ameshamkamata anatakaje kukimbia? Yuko mikononi mwa polisi, kwamba huyu mtu ni hatari, watamwachaje mpaka hataki kukimbia kiasi ya kwamba waweze kumpiga risasi? Kwa hiyo polisi walitakiwa wawe na weledi zaidi katika kufanya kazi zao ili watu wasipoteze maisha wakiwa mikononi mwao.
Dr. Bisimba, swala la elimu ni jambo la msingi sana na taifa lolote liweze kuendelea bila elimu. Kwa mwaka 2016 haki ya elimu tumefanikiwa? Tumeipata ipasavyo sisi wananchi?
Ya haki ya elimu mwaka huu ilipoanza ndio mwaka wa kwanza baada ya serikali mpya kuingia madarakani, walitoa elimu bure samahani, elimu bure kwa shule za msingi na shule za sekondari. Na hii ilionyesha kwamba kumbe kuna watoto wengi walikuwa hawapelekwi shule kwa sababu tu ya kukosa ada. Kwa hiyo kwa sababu uliona wanafunzi walioenda kuandikishwa walikuwa wengi kuliko matarajio yaliyokuwepo. Na kwa hiyo pamekuwa na changamoto nyingi sana kwa ajili ya hii elimu kuwa bure. Kwanza kuna shule ambazo wazazi walikuwa wameshaanza kuchangia chakula ili watoto wale shuleni. Sasa ile ikaleta mkanganyiko, wazazi wengine wakasema hatuwezi kuchangia, na hata wasemaji wa serikali wakasema msichangishe kabisa wazazi, na serikali inachochangia saa nyingine hakifikii kuwapa watoto chakula shuleni. Kwa hiyo watoto wakakosa sasa chakula shuleni, pamoja na kwamba wana hii elimu ambayo sasa ni bure, lakini madawati yakakosekana, na wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba madawati yanakuwepo, lakini kwingine madawati yapo, madarasa hayapo, kwingine walimu hawapo. Lakini ukweli ni kwamba kwa kufanya elimu bure tumeona kwamba imesaidia watu wengi ambao watoto wengi walikuwa wamewekwa ndani wameweza kutoka.
Kwa ile haki ya kupata elimu imepatikana.
Hatuwezi kusema imepatikana kwa sababu
Kwa ngazi ya chini, je, mnaionaje? Maana
kwamba angalau kuna watoto wameenda shuleni, lakini kwamba wamepata elimu hilo sasa itabidi tuje tufanye tathmini. Lakini shida ambayo tumeipata kubwa ni kwenye elimu ya juu, ambapo nakumbuka kwenye kampeni nilikuwa nafuatilia mwaka jana, serikali iliyoko madarakani walikuwa wamesema hakuna mwanafunzi atakayekosa mkopo ambaye atakuwa amefaulu kwenye elimu ya juu.
tukitazama elimu ya ngazi ya juu,
Lakini hiyo naona imekuwa tatizo kubwa. Wanafunzi wengi wamekosa mkopo. Pamekuwa pia na mambo ya kusema wanadhibitiwa, wengine walishaanza chuo, mikopo imesimamishwa. Sasa hivi nimesikia kwamba majina sijui yanahakikiwa. Kwa hiyo pamekuwa na hali ya wasiwasi, mashaka, wengine kwamba watapata mkopo hawatapata, wengine vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida kubwa sana kwenye upande wa elimu ya juu. Lakini hasa jambo kubwa lililojitokeza mwaka huu ni pale ambapo wanafunzi ambao walikuwa wamedahiliwa kwenda chuo kikuu cha Dodoma kwa mpango maalumu, jinsi ambavyo walikatishwa masomo, walirudishwa majumbani tena kwa fedheha kubwa, wakajaa pale, maana ilikuwa ni jambo la ghafla, wakawa pale Dodoma kiasi ambacho hata bunge liliingilia kati, na hatimaye ikaja kugundulika kwamba wale sio kwamba walijipeleka na sio kwamba ni vilaza kama ilivyosemekana, isipokuwa ulikuwa ni mpango wa serikali. Lakini sasa watoto vijana wengi waliathirika, na wengine mpaka leo sasa hawakuweza kurudi tena kule kwenye yale mategemeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kwenye upande wa elimu, na nadhani ni changamoto pia za serikali mpya kuto kuangalia na kuelewa vizuri hao hiyo serikali ilipokuwepo nyuma, kwa nini ilipanga vitu kama hivi na maana yake ni nini.
Nini mnashauri katika hili?
Kwenye masuala kama haya, kwanza tufahamu kwamba serikali hata kama ikija serikali mpya, Lazima ijifunze ile serikali iliyopita kwa nini ilifanya hayo mambo iliyoyafanya, na wajifunze, na kama ni ilikosewa basi waangalie njia nzuri ya kusawazisha badala kuwaathiri wale watu ambao wao kwa bahati nzuri au mbaya hawakujipangia, imetokea kwa mpango wa serikali. Kwa hiyo serikali mpya inapokuja madarakani, na hasa kwa mfano sisi tunasema serikali mpya, lakini serikali zetu sisi tangu uhuru ni kama ni hiyo hiyo kwamba ni watu tu wanabadilika, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanapokuja wajifunze wenzao waliokuwa madarakani walikuwa wanafanyaje vitu ili visije vikafanyika kwa sampuli kama hiyo. Ilikuwa imefedhehesha sana vijana wale na ilikuwa sio nzuri kwa kweli.
Mtazamaji, tunatazama hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2016 na mgeni wetu hapa studio ni Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tukitazama kwa kifupi tu 2016 mambo yalikuwaje katika swala zima la haki za binadamu. Dr. Bisimba, afya ni jambo la msingi. Haki ya afya kwa mwaka 2016 kama taifa tumefanikiwa kwa kiwango gani?
Niliona serikali hii ya awamu ya tano imekuja na tuseme wamekuja na nguvu sana kwenye eneo hilo. Wamejaribu sana, tumeona hasa kwenye hospitali hizi kubwa wakifuatilia kiasi ambacho hata wakati mwingine madaktari nimeona kama vile wamepata shida kwa sababu ya jinsi ambavyo rais kwa mfano ameenda Muhimbili karibu mara mbili, mawaziri, naibu waziri wamefuatilia mpaka kiasi ambacho wamama waliokuwa wanalala chini walivyomlilia rais, jengo la ofisi likaondolewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kuona kwamba kulikuwa kunaonekana kama serikali inafanya kazi kubwa sana ya kwa upande huu wa afya, ingawaje ninaweza nikasema zaidi kwenye ngazi za kitaifa kuliko kwenye ngazi za chini. Lakini pia sisi kwa kazi tulizokuwa tunazifanya kuna bado yale malalamiko kuhusiana na dawa bado hayajaisha kabisa, na hasa masuala ya watoto na wazee. Serikali imetamka kabisa kwamba watoto wa chini ya umri wa miaka 5 na wazee watatibiwa bure, lakini bado unaweza kukuta kuna wazee bado wanaenda wanadaiwa fedha wakati hawana, watoto saa nyingine wanalipishwa. Sasa hizo ni changamoto katika utekelezaji, na hizo changamoto unaweza kukuta zinakuja kwa sababu unaweza kukuta kweli serikali ina nia hiyo, lakini labda fedha hazijafikia hospitali husika, kwa hiyo wanashindwa kufanya kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini nia
Nia ni nzuri. Na tathmini yenu inasemaje hususan katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya, hali ikoje?
Bado kuna kazi kule, bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu ya miundombinu pamoja na watendaji. Kuna sehemu nyingine bado hawajawa na watendaji wa kutosha, hasa madaktari, alafu madaktari bingwa pia wako mbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa ambazo zinahitaji muda kweli kuzirekebisha ili katika vituo ambavyo vinahitaji kuwa na madaktari wawepo madaktari, vinavyohitaji kuwa na madaktari bingwa wawepo madaktari bingwa na kadhalika.
Asante sana. Na haki ya kiuchumi hii na yenyewe kwa 2016 tumefanikiwa vipi? Maanake uchumi ukiimarika, wewe mtu mmoja mmoja, na hata hizi haki nyingine utafurahi kuzipata.
Ya haki za kiuchumi, hata hizi tulikuwa tunaongea haki ya elimu ni haki ya kiuchumi, isipokuwa kunazo haki kwa mfano ya ajira kama haki ya kiuchumi. Mwaka huu tumeona masuala mengi hasana katika masuala ya ajira, hasa kwa upande wa serikali. Watumishi wa serikali. Watumishi wa serikali mwaka huu kwa kweli wamepata heka heka, na wamepata heka heka kwa sababu serikali ilipoingia madarakani imekuwa ikijaribu kutaka kurudisha heshima ya ajira za umma na pia kupambana na rushwa na ufisadi. Sasa kwa hiyo imefanya kazi kiasi ambacho waajiriwa wa serikali wengi kwa kweli wameingia katika hali ya woga, wasiwasi, mashaka, kwa sababu kuna watu wameajiriwa muda mfupi au wengine waajiriwa wameteuliwa muda mfupi wameondoka, kwa sababu rais ameonekana hayuko tayari kabisa kuwa na watu ambao labda ni wababaishaji, kuwa na watu ambao wanashukiwa tu kwamba huyu labda ni fisadi. Kwa hiyo kuna watu nakuta amewekwa, ameondoka, ameondolewa, mwingine, yani imekuwa ni matishio mimi ninavyosema. Lakini sasa hiyo kwenye ngazi ya rais, unakuja unakuta mpaka kwenye ngazi za chini, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mara wanawasemesha maneno ya maudhi, kuwatukana watumishi, kwa sababu wanaona sasa hiyo ndio Ndio style sasa ya kuendesha ajira serikalini. Mimi nasema kwa kweli, kwa kiwango kama tukipima kama ni kipima joto, tunaweza kusema waajiriwa wa serikalini wengi wamekuwa kwenye hali ya hofu sana. Ya hata ukiongea na watu wengine unaona kabisa wanasema, ah, bwana nisije nikatumbuliwa.
Lakini huoni kama hiyo ni nia ya kurudisha nidhamu na uwajibikaji?
Ni nia kweli nzuri ya kurudisha nidhamu na uwajibikaji, lakini sasa inapofanyika ifanyike kwa njia ambayo itawafanya watu wawe na ile uhuru wa kufanya ile kazi na utu wao pia ustiriwe, kwa sababu kuna wengine wameondolewa katika kazi kimakosa kwa sababu tu ametuhumiwa, kama ile nani hii mlolongo wa kisheria haukufanyika, kwa sababu uzuri katika ajira ambazo tunaweza kusema kwamba zilikuwa zinaonekana kwamba kwa Kiingereza wanasema ziko secure ni za watu walioko serikalini. Kwa hiyo hauwezi tu mtu akaachishwa kazi, na ndio Mwalimu Nyerere alisema waliweka hiyo makusudi. Lakini sasa hivi unakuta wanaachishwa, na wakiachishwa sasa hawezi kuachwa hivi hivi, inabidi wakae pembeni, wanasimamishwa.
Lakini walikuwa wanasimamishwa.
Alafu wakisimamishwa wanachukuliwa wengine. Hawa waliosimamishwa sasa wanakuwa wamekaa hawajulikani wanafanya nini. Kwa hiyo inakuwa nimeangalia kwenye tathmini zetu kuna watu karibu 300 ambao wamesimamishwa. Wengine kuna walioachishwa, lakini wengine wamesimamishwa, bado mauchunguzi yanaendelea. Sasa kule kuna swala la gharama, lakini pia kuna swala la wale watu waliosimamishwa, wao ni binadamu, hali yao ikoje? Lakini kuna wengine kwa fedheha, kwa sababu sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunasema kwamba hata kama mtu amekosea, na sisi tunachukia na tulikuwa tunapiga kelele sana haya mambo ya ufisadi, haya mambo ya ukiritimba, urasimu, lakini wageuzwe kwa kufuata taratibu na sheria na utu wao usidhalilishwe kwa hali yoyote ile, kwa sababu bado hawajaacha kuwa binadamu hata kama ni mafisadi. Hatuwatetei hao mafisadi, lakini wao ni binadamu, wasaidiwe kurudisha ubinadamu wao badala ya kuzidi kuharibu ubinadamu wao.
Naam. Na mmekuwa mkizindua ripoti ya hali ya kibiashara na utendaji kazi wa makampuni. Vipi kwa 2016? Mambo yakoje?
Hii ripoti huwa kila mwaka tunafanya ripoti ya haki za binadamu na biashara, alafu inakuwa hii ni ya mwaka 2015, lakini tumeizindua mwaka huu 2016. Na mambo makubwa tuliyoyaona kwenye taarifa hii ni ile ambapo kwenye makampuni mengi bado swala la ajira au kazi, watu kupewa mikataba yao bado halijakaa vizuri. Swala la mazingira, hasa kwenye makampuni haya yanayofanya mambo ya migodi, unakuta kwamba mazingira bado hayajawa mazuri, ingawaje tumeshukuru kwamba baada ya ripoti hii kuna sehemu ambayo hata makampuni yamefungiwa kwa sababu ya kufanya masuala ya kimazingira kuwa mabaya kutokana na taarifa tuliyoitoa. Lakini pia kuna masuala ya kijinsia ambayo tumeyaona ambapo wengine hawazingatii kabisa masuala ya kijinsia, na hasa kuna ajira ambazo wanawake hawafanyiwi inavyotakiwa kwa sababu tu ni wanawake. Lakini pia masuala ya uwajibikaji wa makampuni, kuwajibika kwa wale watu waliowazingira wanaowakuta pale. Lakini vile vile kuna swala kubwa sana ambalo tumeliangalia kwenye mambo ya kodi. Tuliangalia kodi, wengine hawalipi kodi kama inavyostahiki, ingawaji tunaona kwamba wanapata mapato tu makubwa, lakini ukiangalia kwenye upande wa kodi hawaonekani kama wanachangia kwenye kodi.
Mapendekezo ambayo mmeyatoa kwenye ripoti ya 2015 kuna baadhi yameshafanyiwa kazi?
Kunayo. Kwa mfano kubwa hilo ambalo tulionyesha sehemu ambazo kuna mazingira hayafanyiwi kazi, tumekuta kwamba kuna waliosimamishwa, wamepigwa faini, wameambiwa wafanye hivyo. Lakini kwingine ni kwamba kwenye upande wa ajira kuna sehemu ambazo tumefuatilia na mikataba, watu wamepewa mikataba, waliokuwa hawana mikataba, kuna ambao walikuwa hawana vyama vile vya wafanyakazi, kwa sababu walikuwa wanakatazwa, sio kwamba hawana kwa nini, waajiri walikuwa hawataki, wameweza kupata kuruhusiwa kufanya hivyo. Na kuna mahali ambapo ile mifumo ya kutatua migogoro ya kazi ilikuwa haiko bayana, imeweza kuanza kuwekwa bayana. Kwa hiyo masuala kama hayo tumeona kwamba taarifa yetu imesaidia sana katika kuiweka vizuri.
Na nakumbuka tukizungumza hapo awali katika ripoti ya haki za binadamu mwaka 2015 ambayo mlizindua, naona swala la ukatili wa watoto lilijitokeza sana, watoto wengi sana walikuwa wakifanyiwa ukatili. Kwa 2016 vipi? Vimepungua matukio hayo au bado yameendelea?
Au matukio kwa bahati mbaya sana yameendelea na yamekuja kwa vibaya zaidi.
Mwaka huu tumepata taarifa nyingi sana ambazo tutakapofikia kuandika taarifa ya mwaka tutaweza kutoa takwimu, lakini watoto wengi sana wa kike kwa wa kiume wamebakwa, wamelawitiwa, na bahati mbaya sana kuna watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo na wazazi wao, baba kabisa, na wengine majirani ambao wanaweza kuwa wamemuita mtoto njoo nikutume, kumbe wanamfanyia vitendo vibaya. Kama wanafahamu huko Kigoma kuna mzazi ambaye anatuhumiwa sasa kwa kumbaka mtoto wake wa miaka 3 na kesi iko mahakamani, na kuna mwingine alimbaka mtoto wa miaka 4 na pia yeye alikuwa hajakamatwa, yule mtu alikuwa bado anatafutwa kwa sababu mtoto yule alikuwa anasema tu, alitaja tu kwa kimo, alikuwa mrefu. Sasa warefu wako wengi, lakini vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto wamepata shida sana kubakwa, kulawitiwa. Lakini mwaka huu pia ulikuwa ni mwaka wa ukeketaji huko mikoa ya mkoa wa Mara, hasa Tarime na Rorya kule, na hapa Dar es Salaam. Watu hao wameendelea kuwakeketa watoto pamoja na kwamba sheria inapiga marufuku, lakini bahati nzuri kule Serengeti kuna watu wamekamatwa, na hata Tarime kuna mangariba ambao wamekamatwa na kesi ziko mahakamani.
Naam, kabla tujaingia zaidi kwa kina kwenye ukeketaji, ni kurudisha nyuma kwenye hili swala la ukatili wa watoto, ubakaji. Mmeweza kufanya tathmini na kujua kwa nini matukio haya yanazidi kuongezeka?
Kwa kweli tathmini kamili haijafanyika isipokuwa kwa kuulizia na kufuatilia wengine. Kuna masuala ya kishirikina ambapo kuna watu wanaambiwa kwamba wakitembea na mtoto ambaye hajakutana na mwanaume, sasa hawezi kujua ni wa kiasi gani ambaye hajakutana na wanaume, ndio maana mtu anaenda anampaka anamuingilia mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4. Lakini wengine tu ni wengine labda maulevi. Bado hatujaweza kufanya utafiti, lakini ni jambo ambalo la kitafiti hilo kujua kwa nini hali kama hii inaongezeka na watoto wa kiume kulawitiwa.
Na jamii, wazazi na walezi kuvifikisha hizi kesi katika vyombo vya dola, vipi hamasa hiyo ipo? Na haya madawati ya kijinsia katika vituo vya polisi yameweza kusaidia aidha kupunguza tatizo hili?
Bahati nzuri madawati yale yapo na watu kuna ambao wanaweza kwenda, lakini wengine hawaendi, na wakienda ushahidi unakuwa mgumu, hasa pale mtu anapokuwa amefanya hivyo akiwa ni ndugu. Mara nyingi sana unakuta wanaoanza kufikiria sasa ndugu huyu tena atafungwa miaka 30, kwa hiyo wanaamua kumalizana nyumbani.
Kwa kumalizana nyumbani.
Hata tumewasikia watu wa dawati wakilalamika kwa kweli kwamba watu wameshindwa kuleta taarifa, au zikifika taarifa unakuta hamna ushirikiano wa wale ambao hasa ni wazazi wa wale watoto.
Nini kama kituo umefanya katika hili ili tuokoe taifa letu lijalo?
Kazi kubwa ambayo tunafanya si kwa kweli ni kujaribu kutoa elimu na kusaidia wale, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mama labda yuko tayari kupeleka taarifa, baba hataki au kinyume chake. Kwa hiyo kuwapa elimu wale wazazi na kuwaelekeza kwamba kitu kama hichi kisipochukuliwa hatua ni kwamba tunaharibu si mtoto wako tu, hata watoto wengine, kwa sababu mtu wa namna hii anaweza kaenda akafanya tendo hili tena kwa huyu na huyu. Kwa hiyo elimu zaidi, lakini pia kushirikiana na jeshi la polisi pale ambapo tunaona kabisa sisi tuna njia ya kuweza kuwapata wale watu na kuwasaidia kufika katika vyombo hivyo vya dola.
Asante sana. Mtazamaji, ni tunatazama tu hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2016 na tunaye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba tukizungumza nasi. Na hapa nafungua laini za simu, tupigie kama utakuwa na maswali, maoni, ushauri, na kwa ujumbe mfupi wa maandishi basi tutumie katika 0715 820 821. Namba hiyo usipige bali utume tu ujumbe wako mfupi wa maandishi ili tuweze kuona. Na pia unaweza kutumia namba hiyo hapo unaiona kwa ujumbe mfupi wa maandishi. Na mkurugenzi, tuanze kutazama kazi za kituo sasa kwa 2016. Naona ndo unaisha, wewe ndo mtendaji mkuu katika eneo hilo. Vipi majukumu yenu?
Kwa kweli mwaka huu tumeendelea na kazi, lakini kazi zetu zimekuwa na changamoto sana. Kama unafahamu, mwaka huu tulianza tukiwa mali zetu zimekamatwa na jeshi la polisi, hususan kompyuta zetu pamoja na simu, na tumekuwa na kazi kubwa sana ya kuzifuatilia na tukazipata miezi 8 baadaye. Lakini pia hiyo haikutufanya tusiendelee na kazi, kwa sababu tuliweza kutoa hii taarifa ya uchaguzi pamoja na kwamba vifaa vyetu vilikuwa vimekamatwa, lakini tuliweza kutoa hii taarifa ya uchaguzi na tukaisambaza kwa watu.
Na pia taarifa zetu zile nyingine zote pia tuliweza kuzitoa kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Kitu kikubwa ambacho tumeshindwa kukifanya vizuri kama ambavyo tungekitaka ni pale ambapo matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanatokea na sisi kuweza kutoa sauti kama ambavyo tumezoea.
Kwa nini? Tatizo nini?
Tatizo kubwa limekuwa sisi tunategemea sana vyombo vya habari. Tunategemea sana vyombo vya habari kwa sababu hatuwezi tukasema watu wote wakatusikia. Kwa hiyo tunaita mikutano na vyombo vya habari. Lakini mwaka huu tumeona mara mbili tatu ukiita vyombo vya habari watakuja, lakini mlichosema hakitatoka. Na kama kikitoka hakitatoka kama mlivyotaka. Na kuna wakati tulitaka kabisa hata kwenda studio kwenda kuongelea swala, lakini televisheni husika wakasema kwa kweli kwa hilo hatuko tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu vyombo vya habari mwaka huu pia vimetishiwa. Umeona kwamba kuna vyombo vya habari vimefungiwa kabisa, gazeti la Mawio limefutwa. Gazeti la Mseto lilipigwa miezi kadhaa. Kuna Radio 5, Radio Magic nadhani ni hapa hapa kwenu. Zote zimepata kashikashi. Kuna waliopigwa faini kubwa tu kwa sababu kuna mgeni kama mimi amekwenda akaongea mambo ambayo hakuwapendeza waliosikia, kwa wakubwa waliosikia, kwa hiyo wakapigwa mafaini makubwa. Kwa hiyo vyombo vya habari vimekuwa na woga na vyenyewe. Kwa hiyo
Hiyo imekwamisha sana utendaji kazi wenu. Kwani kazi zenu kwa ujumla pia mnatumia sasa platform gani nyingine ya kuhakikisha taarifa zinawafikia wananchi?
sana. Ya sasa imebidi tutafute mbinu mpya ya jinsi ya kufikisha taarifa. Kuna wakati tunatumia mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii unajua haiwafikii, sio kila mtu anaweza akaona kwenye mitandao ya kijamii, ingawaje tunaona tukipeleka kuna watu wanajibu, lakini wakati mwingine tunafuatilia kwa vyombo husika moja kwa moja, na wakati tukitoa matamko, tulikuwa tunatoa matamko alafu tunaenda kwenye vyombo husika. Kwa hiyo raia wanajua kinachoendelea. Lakini mwaka huu unakuta tunaenda moja kwa moja kwa husika, sio kwamba tunanyamaza. Kwa mfano kama ni swala linahusu Wizara ya Sheria, tumeenda tumeonana na waziri wa Wizara ya Sheria, Wizara ya Afya, wizara zote, TAMISEMI, tunafanya hivyo. Lakini sasa raia hawaoni, na nimeona tumelaumiwa sana. Kuna watu wamesema mmefungwa midomo, sijui nini, mmekuwa kimya sana.
Mmekuwa kimya sana.
Lakini sasa sauti yetu ambayo kipaza sauti chetu na chenyewe kimeminywa.
Simu zinamiminika. Tupokee alafu tutaendelea na mjadala wetu. Halo. Oh, naona tuje mwingine tena. Halo. Halo. Uko hewani sasa. Halo.
Halo?
Karibu sana mtazamaji. Ni ndugu nani unapiga simu toka wapi?
Halo?
Tunakusikia mtazamaji, unapiga simu toka wapi?
Nipo Dodoma.
Karibu sana tusikie.
Dodoma, Dodoma.
Naam, endelea, swali, maoni au ushauri tutumie.
Nilikuwa nasema hivi. Kwa mfano, halo?
Tunakusikia, endelea.
Kwa mfano kama hivyo polisi wanavyokamata mtu, alafu waambiwe kwamba yule mtu amekamatwa, alafu wanaenda kule wanasema kwamba ameshakimbia au wamempiga risasi wakati anakimbia na walikuwa mikononi mwao. Atakimbiaje na wakati wao alikuwa mikononi mwao, alafu akiwa ameshakufa kwa ajili alikuwa anakimbia, ndio maana akaamua kumuua.
Ungepunguza sauti ya televisheni yako ili uende moja kwa moja usiwe unajisikiliza mtazamaji.
Umenipata?
Naam, ungepunguza sauti ya televisheni ili tusikilizane. Kwa hiyo naam, tumesikia hiyo hoja yako. Kwa hiyo swali lako ni nini au ushauri wako ni nini au maoni yako?
Ndio hilo sasa tunarudi kwamba kama ni haki za binadamu, wapo haki za binadamu zinaonyesha kwamba zinakiukwa.
Naam, sawa, amelizungumzia hilo. Natumai ulimsikia akilizungumzia hilo.
Ndio ile kwa kwamba kama ni sheria hiyo ya haki ya binadamu na hawa watu hawakujichukulia sheria mkononi, 90% kwamba wameshaona kwamba wanapopeleka malalamishi polisi hayafanyiwi kazi. Mtu anapelekwa labda pale amefanya tukio kubwa, alafu kesho asubuhi anaonekana yuko uraiani. Sasa hii ndio inachangia kwamba raia wanachukua sheria mkononi kutokana na swala kama hilo. Lakini polisi wangefanya kazi jitihada zao zinavyotakiwa, mtu asingeweza kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu aliona kwamba akipeleka pale kweli haki inatendeka na kila mmoja anapata haki kama ilivyo. Lakini unakuta mtu apelekwa pale leo anatoa pesa, kesho yuko nje. Kwa hiyo ile pia watu wamechoka kutokana na hali ile.
Haya, asante sana bwana kutoka Dodoma, shukrani sana, tumekusikia. Lakini pia mtazamaji, nikukumbushe, Dokta atalizungumzia zaidi na yeye ni mbobezi katika sheria. Mimi nazungumza tu kutokana na uzoefu wa vipindi vya Pambanua. Kuna swala linaitwa Dhamana katika ngazi ya kituo cha polisi. Kwa hiyo hiyo ni wananchi, hilo inabidi tulifahamu kabisa kwamba ukimpeleka mtuhumiwa wako pale una haki ya kumwambia kupata dhamana katika ngazi ya kituo cha polisi. Kwa huenda amepewa dhamana pale, kwa hiyo ukimpeleka leo, kesho unamuona yuko mtaani kapata dhamana ngazi ya kituo. Lakini daktari atalifafanua zaidi hilo, maana unasikia kama anasema ndio maana watu wanaamua kujichukulia sheria mkononi, mtu amempeleka tu polisi sasa hizi, baadaye kesho yake anamuona mtaani.
Ndio.
Hiyo nadhani utalifafanua zaidi. Naam, hello. Hello. Mtazamaji uko hewani sasa. Hello.
Halo?
Oh, ndugu nani?
Halo?
Tunakusikia sana sana. Unapiga simu toka wapi?
Halo?
Halo, tunakusikia. Unapiga simu toka wapi? Halo.
Halo?
Tunakusikia, endelea, endelea.
Ruangwa.
Naona mtazamaji utapoteza tu muda mrefu sana, na naona simu tunakuwa tukusikii vizuri. Basi ukisikia tu mtazamaji, nimepokea simu yako, usisahau kupunguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vizuri na tuweze kusikia maswali lako, maoni yako au ushauri wako. Halo? Halo? Naam, uko hewani sasa. Halo?
Halo?
Karibu sana, unapiga simu toka wapi?
Anapiga simu kutoka Njombe.
Karibu sana, tusikie swali, maoni au ushauri.
Ushauri wangu kwanza, naomba niongee ushauri huyu mtu aliyotoka kwenye laini sasa hivi kwamba swala la kwamba ukimuona mtu anakamatwa leo kesho anaachiwa, hiyo ni swala la dhamana kwenye ngazi ya kituo cha polisi. Lakini pia sisi wananchi tumekuwa ni watu wa kulalamika. Ni vizuri kwanza tukatimiza wajibu wetu, tukishatimiza wajibu ndio tuanze kudai haki yetu, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa kukamata na kwenda kuwatelekeza wale watuhumiwa. Tusipende kwenda kutoa ushahidi mahakamani ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo niweze kuhitimisha hiyo, na nipende labda mama yetu hapo aweze kulielezea kwa kina ili watu waweze kuelewa. Tumekuwa ni watu wa kulaumu sana bila kutekeleza. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wetu, shukrani sana, na daktari alifafanulia hivyo. Ni kweli changamoto hiyo kwamba ushahidi unakosekana, unaweza kuta saa nyingine yule mtuhumiwa ukishakosekana ushahidi basi huwezi kumtia hatiani. Halo? Halo?
Halo.
Naam, karibu sana. Ni unapiga simu toka wapi mtazamaji wetu?
Halo?
Tunakusikia, endelea, endelea.
Halo? Wanasemaje? Halo?
Hawa wanajiangalia kwenye TV.
Naona simu yako, labda basi utafute sehemu nzuri mtazamaji, ili tuweze kusikilizana vizuri, na mimi nakuwa nakupata vizuri, wewe naona hunipati vizuri. Naam, tuje mtu mwingine. Halo?
Halo?
Karibu sana, ni ndugu nani, unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Saidi Venanzi, niko pande za Magungu hapo.
Magungu ndio iko wapi hiyo ndege?
Magungu iko maeneo ya Kilimanjaro.
Magungu Kilimanjaro. Naam, karibu sana.
Venanzi pande za Magungu Kilimanjaro.
Naam.
Kilimanjaro.
Karibu sana, tusikie swali, maoni au ushauri. Pole. Na mtazamaji wetu kutoka Kilimanjaro, basi tupigie tena simu ili tuweze kusikia swali lako au ushauri wako au maoni yako. Na tuje mwingine tena. Halo? Halo?
Halo?
Karibu sana mtazamaji. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Tabata.
Kutoka Tabata. Basi ongeza sauti yako tukusikie vizuri.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali. Nasemaje? Halo?
Tunakusikia, endelea, endelea, tunakusikia.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali ni kwamba ni hivi. Nyinyi kama tume hapo, na ningependa kuuliza tu swali langu ni kwamba utakuta kama mtu labda anakamatwa kama hivyo, anakuwa ni mtu anajulikana hata kijijini au sehemu anajulikana kwamba huyu ni jambazi. Lakini nasikia kipindi anakuja anaachiwa. Na hasa wanapomchoma moto kama hivyo, nyinyi kama tume huwa mnaanza kulalamika. Yaani hii nyinyi mnaiweka sasa, kwa nini watu wasijichukue sheria mkononi wakati polisi wanamtoa? Yaani nyinyi kama tume mnafanyaje kazi na jeshi la polisi?
Haya.
Dr. mjibu kwanza maswali haya ili naona simu nyingi zinajitokeza sana katika eneo hilo.
Asante. Ya kwanza kuna msemaji wetu kutoka Dodoma alipiga simu kutoka Dodoma. Yeye alikuwa tu anazungumza jinsi ambavyo mtu atakuwaje yuko mikononi mwa polisi alafu akauawa. Nadhani hayo inabidi polisi mauaji yakitokea mikononi mwa polisi panatakiwa kufanyika uchunguzi. Inaitwa inquest corona. Hiyo labda tunapaswa kuwa tunafuatilia kujua mazingira yaliyopelekea watu wakafanyika hivyo, vinginevyo watu wataona kwamba labda polisi tu wanaua watu. Na swala la wengi hapa wamezungumzia swala la sheria, watu kujichukulia sheria mkononi, na wanahalalisha kwamba watu wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu mtu amekamatwa alafu dakika ngapi amerudi kutoka kukamatwa, yuko mtaani. Kuna mawili hapo, watu kwa vile wanadhana kwamba rushwa ipo, kwa hiyo kila mara mtu akiachiwa wanajua ameachiwa kwa sababu ya rushwa. Kuna makosa ambayo yana dhamana, kuna makosa ambayo hayana dhamana. Ukikuta mtu ameachiwa kwa kosa ambalo halina dhamana, hapo ndio mtu anaweza akaanza kuwa na wasiwasi. Kwa mfano, kosa la mauaji huwa halina dhamana, hasa mtu akiwa ametuhumiwa kwa mauaji kwa kukusudia, kosa hilo halina dhamana. Lakini kama makosa mengine mengi yana dhamana, labda mazingira tu, kuna wakati mwingine mtu ananyimwa dhamana kwa mazingira mbalimbali. Kwa hiyo sasa watu wasichukulie tu kwamba mtu akionekana mtaani ni kwamba ameachiwa tu, kwa hiyo wamuue. Hata kama kweli ameachiwa kwa sampuli hiyo, kumuua mtu pia sio suluhisho. Sio suluhisho, bado wanaweza wakafuatilia. Kwa mfano, mtu amekamatwa katika ngazi ya kituo cha polisi kidogo, alafu akaachiwa mara moja, wanaweza wakaenda kwenye ngazi ya polisi juu kusema kwamba huyu mtu tunaona hatuoni kwa nini ameachiwa. Kwa mfano, sisi tunashauri, tunalifuatilia huko Rorya ambapo mtu kweli ameua, amekamatwa kwa kuua, amempiga mwenzie kisu, yule mwenzie amekufa, kesi iko mahakamani kwa kosa la mauaji, lakini yuko kwa dhamana wakati kesi hiyo haina dhamana. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia ni nini kimetokea ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo watu wasichukue tu sheria mkononi kwa sababu mtu ameachiwa. Anaweza kuwa ameachiwa kweli kwa taratibu tu za kisheria, na anaweza kuwa ameachiwa kwa taratibu zisizo za kisheria. Sasa badala ya kumuua yule, wafuatilie kwenye ule utaratibu wa kisheria ni nini, kwa nini mtu aachiwe wakati hakupaswa kuachiwa.
Na Dr. pia mtueleze taratibu za dhamana ngazi ya kituo.
Ya, kwenye kituo cha polisi mtu anaweza akajidhamini hata yeye mwenyewe, kwa sababu kwenye kituo kile polisi wanaweza wakamwangalia wakaona kwamba huyu tukimwambia arudi atarudi. Kwa hiyo anajidhamini, wanaita bondi, anaweza kuondoka. Ama wakiona vipi huyu lazima awe na mdhamini, pia anaweza akaambiwa leta wadhamini kwenye ngazi ya kituo, akaleta wadhamini wake, alafu akaambiwa labda utarudi kesho au kesho tunaenda mahakamani, na akaenda. Kwa hiyo hiyo ni kwenye ngazi hiyo ya kituo cha polisi, mtu anaweza akajidhamini mwenyewe, anaweza pia akadhaminiwa na watu wengine.
Na ili uweze kuomba huo dhamana ngazi ya kituo, muhusika, ndugu, jamaa wa yule mtuhumiwa wanatakiwa kufanya nini au wawe na nini?
Ya, inategemea. Nimesema mtu anaweza akajidhamini mwenyewe kwa sababu anamwamini tu huyu anaweza karudi. Lakini kwa ndugu, kwa sababu saa nyingine wao hawa wanaokuja kudhamini hawafahamiki pia, na wewe hufahamiki, wanaweza kutakiwa kuleta barua za utambulisho kutoka serikali za mitaa, kutoka sehemu mtu anakofanyia kazi, wakijua kwamba huyu mtu akileta vyombo hivi hata yeye tukimtafuta tutakuwa na jinsi ya kumpata.
Natumai mtazamaji basi umeelewa hiyo. Kwa hiyo hata ngazi ya kituo tu, kama una ndugu yako, jamaa yako amekamatwa, anatuhumiwa kwa kosa lolote ambalo lina dhamana, ana haki ya kupata dhamana na akaachiwa. Kwa hiyo hata mtazamaji ukimwona mtuhumiwa wako baadaye mtaani tena, usidhani kwamba ni kituo tu kimemwachia ukadhani ni rushwa imetumika ili kuachiwa. La hasha, ni ana haki kabisa.
Lakini huyu ndugu wa Tabata nataka nimsaidie kidogo. Anasema ninyi tume, sisi sio tume. Sisi ni kituo cha sheria na haki za binadamu. Ipo tume ya haki za binadamu na utawala bora, ni vyombo viwili tofauti.
Viwili tofauti kabisa. Na nipate simu moja afu baadaye nitakuja kwenye maswali hapa upande wa SMS. Hello? Hello? Hello?
Halo.
Naam, karibu sana mtazamaji, ni unapiga simu toka wapi?
Halo.
Tunakusikia, unapiga simu toka wapi?
Napiga simu kutoka Mtwara.
Karibu sana.
Mtwara.
Naam, endelea. Endelea, tunakusikia. Swali, maoni au ushauri?
Ushauri wangu nilikuwa nazungumzia kuhusu mama hapo. Amesema kuhusu rais kwamba ushauri wangu mama huyo Sema kwamba rais.
Mtazamaji, naona unatumia muda mrefu sana sasa, tutapoteza muda mwingi kukusikiliza na dakika zinakimbia kweli kweli.
Anasikiliza.
Tuje kwenye watu walioandika ujumbe fupi wa maandishi. Mwingine anasema yeye anasema Steven Zunda anauliza, je, nikivamiwa na jambazi nikamuua nitakuwa nimejichukulia sheria mkononi? Naam.
Aha. Kuna mambo ambayo tunasema mtu unaweza kuwa unajihami, na unapojihami inategemea unajihami kwa njia gani. Jambazi anapokuvamia kwa mfano, anaonekana kabisa yuko na silaha anataka kukuua, ukitumia nguvu ile ile na ikatokea yeye amekufa, ukikamatwa ukipelekwa mahakamani, ushahidi utakapoutoa unaweza hata ukaachiliwa au ukapata ukapewa adhabu ndogo kwa sababu ulikuwa unajitetea. Lakini sio jambazi labda amekuja, umemwona amekimbia, anakimbia zake kule, alafu unampiga marisasi.
Je, kama kamvamia ndani kabisa, yeye ana mapanga anataka kuua, lakini wewe una bastola yako ukawahi kumuua, itaitwa kama umetumia nguvu nyingi?
Ndio nasema sasa hayo ni masuala ya kiushahidi, ni masuala ya kiushahidi kwa sababu kama yuko na mapanga na amekuwa yuko kitandani pale, unaona kabisa wanataka kunikatakata, na kitu kilichokuwa kirahisi kwako ni bastola, unaweza ukampiga hiyo bastola, lakini sasa kwenye mambo ya kiushahidi itaonekana hiyo bastola uliichukua kwa vipi, kwa muda gani. Kuna mambo mengi sana kwenye mambo ya kiushahidi. Kwa hiyo ushahidi utakao takiwa uutoe ni kwamba yule mtu alikuwa akuue, yani wewe kama usingemuwahi yeye angeweza kukuua, kwa sababu uko katika kujitetea nafsi yako au kutetea unaruhusiwa kujitetea wewe au kutetea mali yako, kutetea wale wanaokuhusu kama uko na watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini hayo ni mambo sana ya kiushahidi, sio rahisi moja kwa moja kwamba ukainuka tu na kusema kwamba mimi nilikuwa ni jambazi kaniingilia, kwa sababu saa nyingine unaweza kuta wala alikuwa sio jambazi, naye alikuwa anakimbizwa akakimbilia kwako.
Mwita Chacha Walindi anasema wanasiasa wanaotumia uhuru wa kuongea vibaya na kusahau wajibu wao kama wananchi. Je, LHRC wako kuwatetea wachache au kuwakosoa na hao wachache?
Sisi tuna sikumuelewa vizuri hapo wanaposema wanasiasa wanaoongea vibaya.
Naam, hata mimi wenyewe sijamuelewa anamaanisha nini.
Kwa hiyo inategemea. Sisi kwa mfano hata mwanasiasa akiongea mambo ambayo sio sahihi, amekuwa akitusikia huwa tunazungumzia, hatutetei wachache. Sisi kazi yetu tunaangalia haki zote na watu wote.
Victor Francis anasema swala la ajira kwa watumishi wa umma na idara zote mwaka 2016 imekuwa ndoto, kitu ambacho kimeleta maisha magumu ambayo hayakutegemewa. Nyie watu wa haki za binadamu mnatushauri nini?
Hao ni watendaji wa serikalini au wale waliokuwa wanategemea ajira?
Oye.
Kwa sababu kuna mambo mawili hapo. Kuna watu walikuwa kwenye ajira wanategemea kuajiriwa, ajira zikasitishwa, unaona eh? Na kuna ambao walikuwa kwenye ajira wakasimamishwa, alafu hawajui hatima yao. Alafu kuna walioko ndani ya ajira lakini wanaishi kwa wasiwasi, kwa sababu hawajui nini kinachoweza kuwatokea. Kwa hiyo wote hao, kitu cha kufanya kwa wale ambao wanatafuta ajira, unajua ajira ni yule mwajiri, huwezi ukamlazimisha, isipokuwa ni kuendelea kufuatilia. Na ajira ziko za aina nyingi, kama hizo za serikali nimegoma, unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya. Lakini wale ambao wameachishwa, wamesimamishwa kazi bila kufuatilia taratibu, wanaweza wakaangalia sheria zinasemaje na hata wakaenda kudai haki zao mahakamani.
Naam. Mashuve wa Manyara anasema tumefanikiwa kiasi gani jamii kupata elimu ya haki za binadamu? Kama LHRC imefanikiwa vipi kwa kutoa hii elimu ya haki za binadamu?
Sisi tumefanya kazi kwa miaka 21 sasa, na kwa miaka hiyo 21 tumeona kwamba tumefikia watu wengi sana nchini. Nikisema watu wengi tunalinganisha na tulivyoanza kazi mwaka wa 95, walikuwa ni watu wachache sana, hata sio wananchi tu, hata serikalini, hata watendaji wa serikali wengi walikuwa hata kama wanafahamu hizo neno haki walikuwa hawajui linafanywaje, watu wanaweza kufuatiliaje na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wengi sana, ukiangalia kila sehemu neno haki linazungumzwa na hata watu wanafuatilia haki zao, na hata wanaonyimwa haki zao unaona wanainuka wanasema. Kwa hiyo bado kuna wengi hawajui, lakini kwa ulinganifu kwa miaka 21 tumewafikia watu wengi zaidi.
Na naona mlizindua mtazamo wa hali ya haki za kiraia na kisiasa Tanzania.
Ndio.
Hii ripoti inazungumzia nini? Kwa imebeba maudhui gani kwa ujumla?
Hii taarifa kama jinsi ambavyo kichwa cha habari kinasema ni mtazamo wa hali ya haki za kiraia na kisiasa hapa nchini Tanzania.
Taarifa hii tumeifanya kwa kuwatumia hasa wenzetu walioko katika huko mikoani ambao ni waangalizi wetu wa haki za binadamu na raia wengine ambao wao wanaishi na watu na mifumo hii wanaiona moja kwa moja. Kwa hiyo tukawapatia njia ya kuweza kujibu maswali ambayo baadaye tukaja kuyafanyia uchambuzi na tukapata majibu. Na tuliangalia aina nne za haki, angaji haki moja ya kuishi tulichambua katika maeneo matatu na yenyewe nimeshaizungumzia, lakini kuna haki nyingine kama haki ya uhuru wa maoni, haki ya uhuru wa kukusanyika, haki ya uhuru wa kupiga kura na hii haki ya kuishi ambayo tuliangalia haki ya kuishi kuhusiana na watu walivyouawa kwa imani za kishirikina, walivyouawa kwa mikononi mwa vyombo vya dola na walivyouawa katika watu kujichukulia sheria mkononi.
Kwa nini Dr. umetazama haki ya kupiga kura wakati mwaka huu sio mwaka wa kupiga kura?
Mwaka huu ulikuwa ni sio mwaka wa kupiga kura, lakini kuna watu waliopiga kura. Waliopiga kura kule Zanzibar, walipiga kura katika hali ambayo uchaguzi ule ulikuwa umezua mgogoro, na ule mgogoro badala ya usuluhishi watu waliingia kwenye kupiga kura. Kwa hiyo tulikuwa tumetazama hiyo hali, lakini pia hata matokeo ya watu walizungumzia hata jinsi walivyopiga kura kwa mwaka uliopita wa 2015. Kwa hiyo ndio maana tuliangalia hayo.
Kwa ujumla hii taarifa imependekeza nini?
Hii taarifa ilikuwa tunajaribu kutoa alama za haki za kiraia na kisiasa, na tukaona kwamba hali za haki ya kiraia na kisiasa kwa mwaka huu zimeshuka, na kama kupewa alama kuanzia A mpaka F tuko katikati hapo kwenye alama C. Kwa hiyo tumependekeza kwamba haki hizi ziangaliwe na hasa mamlaka za kutoa haki. Mfano haki ya kukusanyika ilivyominywa hasa kwa wanasiasa, tuliona kwamba wanasiasa wao bila kufanya siasa ni kwamba hawapo. Kwa hiyo haki kama hizo zisiminywe bila sababu. Na haki ya habari, ya kupata habari na yenyewe ni muhimu sana, kwa sababu bila kupata habari watu mambo mengi hawawezi kuyajua. Mfano kwenye habari kuna masuala mfano ya afya, habari inasaidia mtu aweze kujikinga kwa mfano wa magonjwa yanavyotokea, milipuko, kipindupindu, nini, kwenye mambo mengi sana haki ya habari ilipo. Kwa hiyo tunatoa shauri hasa kwa zile sheria ambazo zimekuja na zikatumika kiasi ambacho zinawafanya watu wana haki hizi zinaminywa, zile sheria zirekebishwe. Na bahati nzuri hata kwenye Umoja wa Mataifa, ile tume ya haki za binadamu kimataifa, kwenye ule mchakato unaoitwa UPR, hizo sheria zilizungumzwa kama sheria ya takwimu, sheria ya makosa ya mitandao, yote hayo, na hii sheria ambayo sasa ni mpya kabisa ya mwaka huu, zote hizo ziweze kurekebishwa, kwa sababu mimi nadhani nia ya serikali ni kuongoza watu ambao wako huru, wanaojielewa na ambao wanaweza hata wakaleta changamoto. Lakini ukiweka sheria ambazo zinabana, hata vyombo vya habari vinabanwa, ni kwamba huitakii mema nchi yako. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba serikali iangalie hizi haki, kwa sababu haki za raia, haki za kisiasa na za kiraia ni muhimu sana katika kufanya taifa liende mbele vizuri. Na mkiziminya sana, hata hizi haki nyingine inakuwa ni ngumu kuzipata. Mfano haki ya elimu inakuwa inaweza kaminywa ikashindikana kupatikana vizuri, kwa sababu haki hizi ambazo ni za raia hazikuweza kutolewa kama inavyostahili.
2017 tunakaribia kuingia. Nini matarajio ya kituo?
Matarajio ya kituo ni kwamba tungependa kwanza vitu ambavyo tumeviacha kiporo mwaka huu viweze kufanyiwa kazi, na vingi ni hivi ambavyo ni hizi sheria ambazo tumeziona sio nzuri, zitaendelea kutukwamisha. Sisi tungependa sana vyombo vya habari viwe huru, kwa sababu vyombo vya habari vikiwa huru na sisi kazi yetu inaenda kwa urahisi zaidi. Vinginevyo tunafanya kazi kwa ugumu sana vyombo vya habari vikiwa sio huru. Kwa hiyo hii sheria tutaendelea kuipigania, lakini sikuongelea swala la katiba. Swala la katiba ni muhimu sana kwa sababu mambo mengi sana nimeona mwaka huu yametokea. Kama tungekuwa na katiba ile tulikuwa tunaitegemea, mambo kama hayo yasingetokea. Kwa hiyo pia tutaendelea, kwa sababu mwaka huu pia tumefanya kazi ya kujaribu kuhuisha huo mchakato, na mwakani tutaendelea kuhuisha huo mchakato ili ikiwezekana sauti kubwa kutoka kwa wananchi wengi ikiweza kutoka, labda mchakato huo utahuishwa na tutaweza kufikia kupata katiba mpya.
Na nini ungependa kuiasa jamii sasa kwa sasa?
Jamii kwa kweli Watanzania tuendelee kujifunza kujua haki zetu na pia kuheshimu haki za watu wengine. Tumekuwa na tatizo kubwa sana kama hivi mnavyoona, watu waliopiga simu karibu wote wanazungumzia swala la sheria kujichukulia mkononi, na unaona kama watu wanaona ni kitu kirahisi sana. Sio rahisi Uhai wa mtu mwingine kwa sababu ambazo saa nyingine unaweza kuta wala sio za kweli. Tu hakikishe sheria inafuata mkondo wake, na pale vyombo vihusika havifanyi, tusikate tamaa, tuendelee mbele, kwa sababu nina hakika kabisa ukianzia kwenye ngazi ya kituo kidogo cha polisi mpaka umfikie IGP, mambo yatakuwa yamerekebika. Hata mahakamani vivyo hivyo, usikate tamaa ukiwa umekosewa kwenye mahakama ya mwanzo, bado unaweza kukata rufaa kwenye mahakama ya wilaya mpaka hata mahakama ya rufani. Najua ni kazi, lakini kuliko kutoa uhai wa mtu ni bora kuendelea kutafuta haki, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi.
Wenye taarifa matukio ya haki za binadamu wanataka kuwasiliana nanyi, taratibu ni vipi?
Sisi tunazo kwanza, tuna ofisi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwasiliana nazo, wanaoweza kufika maofisini kwetu wanafika, lakini wengine Tuna ofisi tatu.
Hizo ofisi ziko wapi?
Ofisi moja iko Kijitonyama hapa Dar es Salaam, ambapo ni makao makuu kwenye jengo linaitwa Justice Lugakingira. Ofisi nyingine iko Kinondoni, kuna mtaa unaitwa Isere karibu na Biafra na jengo linaitwa Jaji Mwalusanya, na tuna ofisi Arusha. Ofisi yetu ya Arusha ni mpya, tulikuwa mjini, sasa tumehamia maeneo ya Sakina kule. Kwa hiyo wanaweza wale wanaoweza kufika wakafika, lakini pia tunazo namba za simu za ofisi na tunayo mtandao nani internet, mtu anaweza akatuandikia barua pepe, anaweza pia akatembelea tovuti yetu na akapata namba zetu za simu na kadhalika, basi akatupigia simu. Lakini tunao waangalizi wa haki za binadamu, wasaidizi wa kisheria katika mikoa mbalimbali, pia wakiwaona hao wanaweza wakawasaidia, na hao huwa mara nyingi wanafahamika katika maeneo yao.
Na kwa kumalizia, kwanza uzungumzie hawa wasaidizi wa kisheria. Kuna mchakato mlikuwa mnaendesha kwamba angalau watambulike, umefikia?
Mchakato wa kutambulika hawa tumefikia mahali ambapo kuna mswada wa sheria, ingawaji bahati mbaya huo mswada ulikuwa usomwe lakini haukusomwa, lakini tumeshaanza kuangalia, tunaona kwamba hawa wasaidizi wa kisheria ambao ni wasaidizi wa kisheria kwa ngazi ya jamii, kwenye ule mchakato, kwenye ile mswada hawapo, wamewekwa ngazi nyingine ya watu ambao ni wanasheria, watu ambao sijui wenye degree, kwa sababu wale walioko kwenye ngazi ya jamii wengi wanaweza kuwa wamejitahidi sana, wana elimu ya sekondari lakini wengine wana labda ngazi za diploma, lakini wengine wala ni walimu, si wanasheria. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka watambulike wale ambao ni wa ngazi ya jamii, kwa sababu hao wanaitwa wanasheria hawa hata wakiwa wasaidizi wa kisheria hawatafika vijijini kama ambavyo hawa ambao tumewaandaa sisi wakipatiwa tu elimu. Sana sana tungeangalia jinsi gani ya kuwakuzia elimu. Kwa hiyo hiyo bado tutaendelea kuangalia ile sheria kabla haijapitishwa, hawa nao waweze kutambulika, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tumefanya kazi bure kuwaelimisha alafu wasitambulike.
Nini neno lako la mwisho kwa mwaka 2017 ungependa kuwaeleza wanaokutazama hivi sasa?
Ya kwa mwaka 2017 kwanza niwatakie heri, nikiamini kabisa tutajaliwa hizi siku chache zilizofika, tutakapojaliwa kufika, basi tujitahidi sana.
Tutafika salama.
Sisi tunapoongelea swala la haki tunatamani kila mtu ukiangalia sisi maono yetu tunatamani jamii yenye haki na usawa. Na haki na usawa havitapatikana kama kila mtu, kama alivyozungumza ndugu yule kwamba kila mtu asipochukua wajibu wake, kwa sababu haki nyingine zinavunjwa kwa sababu kuna watu hawafanyi wajibu wao. Kwa hiyo kila mtu akichukua wajibu wake, haki zitaheshimika, watu wote watafaidi haki, na tutakuwa na jamii ambayo ina usawa, na hii amani tunayoizungumza itaendelea kuwepo. Lakini haki isipokuwepo, hata amani tulionayo itatoweka.
Asante sana. Haki ziwepo na Dr. asisitize na wajibu, haki inakwenda na wajibu.
Na ndio nilivyoanza kusema, nimezungumzia wajibu ndio nikasema haki.
Na haki
Lakini pia wakati mwingine wajibu unashindikana kama haki imeminywa.
haipatikani. Mtazamaji, nasema sana sana kuwa pamoja nasi kufuatana na kipindi hiki cha Pambanua, tukitazama hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2016. Mambo yalikuwaje 2016 na nini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefanya kwa mwaka huu 2016 na matarajio yao kwa mwaka wa 2017. Mgeni wangu leo hii alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa David Ramadhani kwa niaba ya wasimamizi wakuu Dennis pamoja naye Moses. Panapo majaliwa tukutane tena mwakani 2017 tukijaliwa, kwenye kipindi kingine cha Pambanua ambacho kinafadhiliwa Na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikijikita zaidi kuzungumzia masuala ya haki za binadamu na masuala yanayohusiana na sheria. Naitwa David Ramadhani, kwaheri.